Inaruhusiwa pia kwa upande wa Manasara, mtu ikiwa atataka kutubia basi anaweza akaweka nadhiri ya kufunga kwa lengo la nini? Anapotaka kutubia akaweka na nadhiri ya kufunga. Illa annahum yatawassauna fi sifati saum, isipokuwa Manasara wao katika namna ya kufunga wao wana fursa. Yani ukiamua wewe kufunga kula mandazi sawa, ukiamua kufunga kula wali sawa, yani ugali unaruhusiwa. Ukiamua kufunga kula nyama sawa, mboga zingine wafanya nini? Unaruhusiwa. Kwa hiyo wao wana nini? Wana uwanda mpana katika saumu yao. Fahuwa indahum tarku alaqawati alqawiya, yani ukiamua wewe, mimi sili ugali wala sili vyakula vyenye kutia nguvu, ila naweza kunywa maji, naweza kunywa juisi, naweza hivi, wao kwao ruhusa, saumu yao iko hivyo na utahesabika umefunga. Au huwa tanawulu taamin wahidin fil yawm, au wewe ulikuwa unakula milo mitatu, basi unaweza ukafunga kwao kwamba ukala mlo mmoja, na hiyo ni saumu kwao. Lakini pia unaweza ukafunga kwamba sili, lakini unaruhusiwa kula kidogo, yani kidogo tu, yani matonge mawili matatu, yani usishibe, katika saumu yao wao Manasara. Ndugu zanguni, tukiwa tunaendelea kufahamishana historia ya saumu, wanatupokelea sisi wanawachuoni wa tafsiri kama vile Imamu Tabari, Imamu Ibn al-Arabi, ya kwamba Manasara furidha alaihim siyam, walifaradhishiwa saumu, wa kutiba alaihim an la yaakulu ba'da an-naum. Hapa tunaanza sasa, Mayahudi tumeona wao muda wao wa saumu ilikuwa wakati gani mpaka wakati gani. Tukasema kuanzia kuzama kwa jua tarehe 9 mpaka kuzama kwa jua ya tarehe 10. Hivi ndivyo ilivyokuwa saumu yao. Lakini tumeona Manasara hawa walikuwa wakiwafuata wenzao katika nini? Katika saumu. Lakini walikuwa wanafunga vipi? Walikuwa wanafunga vipi? Anasema hawa Manasara walifaradhishiwa saumu hii hapa kwa mfumo huu, an la yakulu ba'da an-naum, yani mtu akiamua kukesha anaruhusiwa kula, lakini akishalala tu haruhusiwi kula, tayari haruhusiwi kula. Wala yankihu nisaa, na wala haruhusiwi kuoa wala kushiriki tendo la ndoa na mkewe baada ya kulala katika ule mwezi wa kufunga. Wakhtalafa alaihim zamanu fakana yati fil harri yawman tawilan wa fil bardi yawman qasira. Ilivyo vipindi vya mwaka huwa vinatofautiana. Hata sisi tukichukua miaka 20 nyuma, tulikuwa hatufungi Ramadhani mwezi wa 6, wala tulikuwa hatufungi Ramadhani mwezi wa kama huu insha Allah tunavyotarajia mwezi wa 4. Ilikuwa Ramadhani tumezoea ni mwezi wa 12. Mwezi wa 12, na mpaka ikazoeleka Waislamu wanafunga mwezi wa 12. Vipindi vya mwaka huwa vinafanya nini? Vinabadilika. Sasa hii sheria yao ya kwamba ukishalala huruhusiwi kula wala kufanya chochote katika vinavyoharibu saumu, zama zikatofautiana, ikawa sasa kipindi cha joto, yani kipindi chao cha saumu, mwezi wao wa saumu unafika katika kipindi ambacho kina joto kali, kina joto kali sana. Lakini yani kipindi cha joto kikawa kirefu, kipindi cha baridi kikawa kifupi. Hali ikawa ngumu kwao. Tutafunga vipi? Kama kawaida yao, kwa sababu wenzetu dini yao ni ya kushauriana. Yani mkiamua kwamba hii sheria tuibadilishe, mnabadilisha. Sisi kwenye Uislamu hatuna kanuni hiyo. Sisi kwenye Uislamu mafundisho ya dini yetu sisi tunapokea kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fartaau bira'yihim, wakaitana kila mmoja atoe maono yake kwamba jamani, Kipindi cha joto sasa hivi kimekuwa kirefu sana na kipindi cha baridi ni kifupi, na mwezi wetu unakuja katika kipindi kigumu. Kwa hiyo tufanyaje? An yarudduhu fi zamani almu'tadil, wakapeana ushauri kwamba hii saumu jamani, tuipelekeni katika kipindi cha kati na kati, kipindi ambacho baridi sio kali wala joto sio kali. Wakakubaliana. Faja'alu siyaman fil fasli baina ash-shita'i was-sayf, hivyo saumu yao wakaiweka katika kipindi ambacho kipo baina ya kiangazi na masika. Ni kweli sio kweli? Leo wenyewe wanafunga mwezi wa ngapi? Wa tatu kwenda mwezi wa nne. Na maana ni kipindi ambacho masika inakaribia kuisha, kiangazi kinafanya nini? Kinakaribia. Ni kipindi ambacho joto sio kali wala baridi sio kali, kwa sababu baada ya hapo kama kwetu huku mwezi wa sita inakuja kipindi cha baridi kali. Kwa hiyo wakashauriana, hii ni rai na makubaliano, kweli jambo hilo likapita. Lakini wakaona kwamba tumefanya kosa, kwa hili kosa itabidi tulifidie. Ndo wakasema nazidu 20 yauma, tutazidisha na tutaongeza siku 20. Siku 20, mapokezi mengine siku 10, kwamba tuongeze siku 10. Siku 10 hizi kwa lengo gani? Nukaffaru biha ma sanana, ili tuweze kusamehewa kupitia hizo nyongeza kile kosa tulilolifanya, kwa sababu tumebadilisha amri ya Mungu. Kwa Mungu atatusamehe, tutampa rushwa hii ya siku 10. Siku 10, kwa hiyo ikawa siku 50. Wanafunga siku 50. Faja'alu siyamahum 50, hivyo wakajalia na kuifanya funga yao ikawa na siku ngapi? Siku 50. Hawa ni nani jamani? Manasara. Mayahudi tumeona wao walikuwa na siku moja wakaongeza siku 4, lakini hatujaona kafara ya kuongeza siku 4 wamefanya nini. Lakini hawa ni Mayahudi na Manasara katika zama za uhovyo. Zama za uhovyo ni zinakadiriwa ni takriban miaka 150 baina ya Nabii Isa na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Zinaitwa zama za ujinga. Kwa nini zikaitwa zama za ujinga? Kwa sababu ni kipindi ambacho watu walikuwa hawamjui Mungu wala hawajui nini ustaarabu, wala hawajui nini ustaarabu. Ni kipindi ambacho mambo yalikuwa yanaenda vile watu watakavyotaka wao. Mnyonge anamdhulumu mwenye nguvu, anamdhulumu mnyonge. Kila mtu akiona anaweza kumuonea huyu basi anamuonea. Kwa kukawa hakuna nidhamu ya maisha, wala watu hawamwabudu Mungu tena, kila mtu anaabudu anachokijua. Wapo waliokuwa wakiabudu mawe, wapo waliokuwa wakiabudu binadamu wenzao, wapo waliokuwa wakiabudu miti, wapo waliokuwa wakiabudu mapango. Kila mtu akawa anaabudu anachokijua. Katika zama hizi, kwa sababu baina ya Nabii Isa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baina yao kuna kitambo cha miaka 570. Miaka 570 ndo anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuja kupewa utume mwaka wa 610 miladi, yani kutokea kuzaliwa Nabii Isa alaihi salam, ndo anapewa utume hapo akiwa na umri wa miaka 40, na ni jambo maarufu kwa Waislamu. Sasa hii miaka itoe 610 ndo anatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwenye 610 toa 150 ambao ni takriban ni kuanzia mwaka wa 460 mpaka mwaka wa 610 watu walikuwa wanaishi ovyo ovyo, yani kila mtu ana maisha yake. Katika hiki kipindi pia kulikuwako na saumu Yani saumu, nataka kuelezeni, saumu ni ibada kongwe. Hakuna wakati na hakuna zama ambazo ziliepukika na ibada hii. Ndo wanawachuoni wanatuambia wakana fil jahiliyati qabla albithati nabawiya siyamun, na kulikuwako katika zama za ujahilia kabla ya kutumilizwa mtume kulikuwepo na saumu kasiyami Quraishi li Ashura, kama vile Makuraishi walikuwa wakifunga nini saumu ya Ashura. Fa fil hadithi an Aisha radhiyallahu anha qalat, katika hadithi kutoka kwa Bibi Aisha Allah awe radhi naye amesema, kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraishun fil jahiliya, tarehe 10 katika mwezi wa Muharram ilikuwa ni siku ambayo ikifungwa na Makuraishi katika zama za jahilia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kutumilizwa alikuwa akiifunga saumu hii. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam almadina, alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, samahu, akaifunga pia siku hii. Wa amara bisiyami, na akaamrisha masahaba zake waifunge. Alipokuwa Maka alifanya nini? Alifunga. Alipoondoshwa Maka kutokana na maudhi, akaamua kuhama kwenda Madina. Pia alipofika Madina akakuta Makuraishi kama tulivyoona wakifanya nini, na Mayahudi wa Madina wakifanya nini, wakifunga siku hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunga na akaamrisha masahaba zake waifunge. Na hii ndiyo saumu ya lazima ya kwanza. Kabla ya Ramadhani, saumu ya lazima ilikuwa ni saumu ya Ashura, ndio ilikuwa saumu ya lazima. Kwa Waislamu walikuwa wakifunga kwa mwaka mara moja, ambao tarehe 10 tu ya mwezi wa Muharram. Falamma furidha Ramadhanu kana huwa alfaridha, ilipofaradhishwa sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ikawa ndo saumu ya lazima, Ashura ikarudi kuwa ni saumu ya nini? Ya sunna na sio lazima tena. Kwa hiyo faman shaa samahu wa man shaa tarakahu, atakayetaka alikuwa akifunga, ambaye hakutaka alikuwa hafungi. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Sasa ndugu zanguni, hapo baada ya kuja Ramadhani ambao ni mwaka wa pili sasa wa Hijra, ndiyo saumu ya Ramadhani ikafaradhishwa. Saumu ya Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra, yani kutokea kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina, ambao ni sawasawa na mwaka wa 15 kutokea kufanya nini? Kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni sawasawa na mwaka wa 55 kutokea kuzaliwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sala na salamu ziwe juu yake alifunga Ramadhani ngapi? 9. Alifunga Ramadhani ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ramadhani 9. Kuanzia mwaka wa pili wa Hijra mpaka anafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya tofauti, mwaka wa 11, mwaka wa 9, kutokana na riwaya tofauti tofauti, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 ama 8. Ndo anasema wajaa nidau lilahiyu lilmu'minina bifardiyati siyami ala almuslimin. Mwaka wa pili sasa wa Hijra ndipo ukaja wito kutoka mbinguni sasa kwa waumini kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'allakum tattaqun, enyi ambao mumeamini, mumefaradhishiwa ninyi kufunga kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na makusudio waliokuwa kabla yetu jamani, ni wale waliopewa vitabu ambao ni Mayahudi na nani. Ina tarehe, ina historia ya zamani sana.
Historia ambayo yadullu ala ahamiyatihi, inaonesha juu ya umuhimu wa nini? Wa saumu. Fahal yani nnasa dhalik? Sasa maswali haya tunataka tujiulize mimi na wewe. Je, watu wanalijua hilo? Je, watu wanamaanisha kweli hilo? Wanajua kweli saumu ni ibada ina historia ya zamani? Hasa hasa wale wenye kuzembelea na kujisahau katika hukumu mbalimbali za Kiislamu, wale ambao wanashtukizwa tu na Ramadhani, yani kapigiwa tu simu, unajua mwezi umeandama, hajui afunge vipi, hajui ailinde vipi saumu yake, hajui ajiepushe na yepi. Matokeo yake Ramadhani leo imekuwa sio chuo. Ramadhani leo sio chuo. Ramadhani leo imekuwa ni adhabu kwa wengi katika Waislamu. Yaani mtu ikiingia Ramadhani alikuwa akitabasamu, hatotabasamu mpaka Ramadhani itoweke. Yaani kila atakayekutana naye hata bila tu ya kumuuliza anajua huyu kafunga, huyu kafunga. Yaani hata nyumbani watoto wake, yani kidogo tutakuzibua mimi, wajua mimi nimefunga kwanza. Yaani maneno yale kiasi kwamba kama vile yuko katika kifungo, yuko maabusu, yuko sio ibada tena, sio ibada tena. Na hali ya kuwa wenzetu walikuwa wanatamani Ramadhani ikae mwaka mzima au ikae milele. Mimi na wewe leo ukiyasema maneno haya watakushangaa, huyu ustadhi vipi huyu? Yaani Ramadhani ikae mwaka mzima, Ramadhani ikae milele, kwa sababu hatujui faida zilizoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini saumu pia, ndugu zanguni, ni ibada ambayo nyepesi sana lau kama utaijua, na ni ibada ngumu kama hutoijua. Takupeni mfano, ukitaka kujua Ramadhani ni ibada ngumu kama uijui, kuna watu leo mpaka leo wakifunga wana vikopo vya kutemea mate, kwa sababu ameambiwa ukifunga hutakiwi kumeza nini? Mate. Yaani mtu anafika usiku ile time ya kufuturu amechoka. Yaani hata ukimtuma kitu anaweza akakujibu jibu ambalo hukutarajia, kwa sababu ameshinda asubuhi mpaka jioni anatema mate kwenye kopo. Kuna watu wameambiwa ukifunga utakiwi kuoga, utakiwi kuoga. Kwa hiyo mtu fikiria, na mkoa wetu huu wa Dar es Salaam unakuta mtu mpaka jioni amechoka, lakini kumbe mambo ni rahisi sana. Kuoga kupi kuliko katazwa? Kuoga kupi kuliko katazwa? Si kila kuoga kumekatazwa, ila ukioga kwa lengo ni ipunguze swaumu, hili ni kosa. Hili ni nini? Ni kosa. Lakini nikioga tu kama ni ada yangu mimi kuoga, hili si kosa jamani. Na nikalinda tu mipaka kwamba maji yasiingie tumboni kwangu na nini. Kwa hii ni mifano michache na kupeni kuonesha kwamba Ramadhani na saumu usipoijua ni ibada ngumu kweli kweli. Kuna watu wameamini kwamba ukifunga mtu hatakiwi kula mbele yako, hatakiwi kula mbele yako. Yaani mtu anakuambia, yaani unakulaje mbele yangu bwana, mimi nimefunga. Sasa kwani kula mbele yako ndo na wewe umekula? Kwa unakuta watu hata kama ni nyumba panapikwa, basi ni sehemu ya kulia chakula, aliyefunga hapiti mpaka hata yale mahotpot yatolewe. Yafanye nini? Yatolewe, kwamba yeye kafunga. Sivyo hivyo. Sivyo hivyo. Kuna watu wanaamini wakifunga basi mume akitoka nyumbani arudi saa 2 usiku huko au saa 12 time ya kufuturu, asirudi muda wote. Wewe hujui kama tumefunga leo. Sasa kwani uliambiwa ukifunga ndio uruhusiwi kwenda nyumbani kwako? Unaruhusiwa, isipokuwa ukiwa na sifa fulani fulani ndio unaweza ukakatazwa. Huwezi kuzuia matamanio yako. Ukimwona tu kama ni mke akimwona tu mume wake basi, au kama ni mume akimwona tu mke wake basi, huyu ndo atakatazwa. Lakini kama unaweza kustahamili na kujimiliki, waruhusiwa hata kumkumbatia mkeo, waruhusiwa kumpa mkono mkeo, mwaruhusiwa kukaa pamoja, si mnanielewa? Kwa hiyo ibada ya saumu ukiijua ni rahisi, ibada ya saumu usipoijua ni adhabu. Na hii ndio tofauti ya sisi na masahaba, sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi na wema walio Tangulia. Ibada ya saumu, mfano mwingine, watu wanaona ni ibada inaongeza bajeti, inaongeza bajeti. Yaani mtu anakwambia Ramadhani ingekuwa miezi mitatu, yaani ikiisha wote tumefilisika, wote tumefilisika. Kwa nini? Kwa sababu tushazoea mazoea, futari lazima ziwe 10, lazima ziwe 10. Yaani ile maana ya saumu haipo katika zama zetu. Ndio huwa anawaambia watu, ni mfano mtu anakuambia nafanya diet, nafanya diet, mimi sili mchana, sili asubuhi, lakini ikifika usiku anakula chakula, yani ni afadhali angekula mchana, afadhali angekula mchana, kwa sababu hiyo yani anakula analipizia vyote, analipizia vyote, sijui kuna kitu gani, si gani gani gani, vyote. Kwa hiyo Ramadhani si mwezi ya uongezi bajeti, sisi ndio tunaojiongezea bajeti. Tena Ramadhani ukitaka kuona maajabu haina bajeti ile, tukishaswali maghrib tunavyoenda nyumbani pale, ile si tunaita tunaenda kufuturu, lakini si kufuturu. Si Ramadhani inatuambia kufuturu hata tende tu mbili, maji tu tayari ushafuturu. Ile tunaenda kula, tunaenda kula. Hata ukiamua kuwafuturisha watu, ile kuwafuturisha baada ya kuzama jua ni bora kuliko kuwafuturisha nyumbani, kuliko kuwafuturisha nyumbani, kwa sababu ile ndio ina malipo makubwa. Mpo? Sasa leo huu ni mfano pia uchukue kwa watu kutokujua ahkamu za saumu. Imekuwa mtu kuchukua tende kuleta msikitini anaona ni ndogo, bora watu wanywe maji msikitini hapa, alafu ndo akawalishe, yeye anaita anaenda kuwafuturisha. Kumbe alitakiwa bora akimbilie kuwafuturisha wapi? Hapa msikitini. Hii ndo bora, na hii ndiyo kufuturu, kwa sababu kufuturu ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni kufungua kinywa. Sasa kule tunaenda kufungua vinywa, tunaenda kujaza vinywa eh? Baada ya maghrib tunaenda kujaza vinywa, tunaenda kufungua vinywa. Si hutuba hii mnaruhusiwa kuchangia hutuba hapo, ndo haturuhusiwi kusema jamani. Kule tunaenda kujaza matumbo, hapa ile tende mbili, sijui maji, sijui nini, ndo tunafungua nini. Narudia tena, saumu tukiijua ni ibada nyepesi sana. Saumu tusipoijua ni ibada ngumu sana. Anasema idh la budda min alinqiyadi liawamirihi azza wa jalla hatta yuktaba lahum assalama fi dunya wal akhirah. Hapana budi kwa watu kufata maamrisho ya Allah mpaka waandikiwe salama katika dunia na akhira. Wallahu alhadi ila sawai as-sabil, na Allah ndiye mwenye kuongoza katika njia iliyo ya sawa. Tayib, nini saumu? Tumeona historia yake na nina imani kila mmoja amejua, amejifunza kitu hapa, amejifunza kitu hapa, kwa sababu kuna watu wakwambia bora Wakristo bwana, mambo haya kwao hamna. Ni kumbe Muislamu hajui kitu na hataki kujifunza. Lakini leo tumejua kumbe sisi tuna saumu nyepesi kuliko hata wao, kuliko hata wao. Siku 50 na siku 30 au 29, zipi nyingi? Ziada ya siku 20. Mnanielewa? Lakini pia sisi ibada ambayo ina nini? Ina vipengele na utaratibu maalum. Lakini wao ni ibada hata hawajui watalipwa au hawatolipwa. Sisi ni ibada ambayo unafunga huku unajua kwanza ni ibada isiyokuwa na malipo maalum. Na tutakuja kuona kwa nini saumu ni ibada isiyokuwa na malipo. Hakuna mwana wa chuoni aliyesimama mpaka leo, sijawahi kuona mimi, na ndivyo tunavyoamini sisi Waislamu. Allah yeye mwenyewe amesema kila ibada anayoifanya mwanadamu au Muislamu ni yake. Maana yake nini? Kwamba ana malipo ameainishiwa, ana malipo ameainishiwa, isipokuwa saumu akasema ni yangu na mimi ndo nitakayelipa.
Kasema ni yake na yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayelipa. Lakini hakusema atalipa nini. Mnajua siri? Siri kwa sababu saumu imetawaliwa na subra. Imetawaliwa na nini? Na subra. Wewe fikiria, una uwezo wa kuingia hoteli yoyote, una uwezo wa kuingia sehemu yoyote, chakula chochote utakachokitaka unaweza kula, lakini unaamua kujizuilia. Unaamua kujizuilia, ni subra ya hali ya juu. Unatembea, kiu kimekubana na una milioni mfukoni, una pesa nyingi benki, unaweza kununua kinywaji chochote, lakini umejizuilia. Na Qur'ani inasemaje? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika watalipwa wenye kusubiri malipo yao pasina ya nini? Ya hesabu. Nini saumu? Nini saumu? Neno asiyam ni neno la Kiarabu, lina maana yake katika Kiarabu, na maana yake ni kujizuilia. Ni kufanya nini? Kujizuilia. Mama yake Isa alayhi salam, Bi Maryam. Maryam, kisa ni kirefu sana. Alipojitenga baada ya kufukuzwa kwenye nini? Kwenye nyumba ile, kama tunavyofahamu kisa, siwezi kukielezea kwa upana. Akaenda pahala, akaja Jibril. Jibril alipofika, Bi Maryam alikuwa ni mcha Mungu sana, takia sana. Alivyomuona ni mwanamume, si mwanamke mwenzake, akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi ninamuomba Allah anikinge kutokana na wewe ikiwa wewe utakuwa ni mtu